Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du, tukiendelea na darsa zetu, ikiwa tumemaliza katika halaka iliyopita masala yanayofungamana na dua za kula na baada ya kula, na vile vile tukasoma dua ya kunywa na baada ya kunywa. Leo mlango unaofuatia unasema dua an-naum. Hadithi inasema kwamba an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama qala man qala hina ya'wi ila firashihi astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi thalatha marrat ghufirat lahu dhunubuhu wa in kanat mithla zabadil bahri wa in kanat adada waraqi ash-shajari wa in kanat adada ramli alijin wa in kanat adada ayami ad-dunya. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hizi zote ni hadithi ambazo kwamba zinaeleza masala ya dua ya kulala, kwa sababu unapolala unaingia katika bahari ambayo kwamba kuzuka ni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maanake wenyewe wanasema ni kufa ndogo. Kwa hiyo ukiingia katika usingizi, jitahidi uwe umeingia katika dhamana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na umeingia katika agreement au umeingia katika mkataba baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumaanisha kwamba roho yako umeitoa dhamana kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hadithi hizi ambazo kwamba zimekuja tofauti tofauti, zote zinaeleza mambo ambayo ni muhimu kuyafanya wakati unapolala. Hadithi ya kwanza kutoka kwa Sayyidina Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu ta'ala anhu inasema kwamba amesema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, man qala hina yawi ila firashihi, mtu ambaye kwamba atasema wakati anapoingia katika kitanda chake akasema astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi thalatha marrat. Mtu atakayesema maneno hayo basi anasema ghufirat lahu dhunubuhu, atasamehewa madhambi yake yote, hata kama madhambi yale ni kama zabadul bahri, kama ni mapovu ya bahari, au hata kama yatakuwa madhambi kama yale ni mengi kwa kiasi ambayo yanaweza kufananishwa na wingi wa idadi ya majani ya miti. Hisabu majani ya miti yaliyoko yote ndani ya dunia, kisha ikawa madhambi yako ni mengi kufikia kiasi ya idadi ya majani yale, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husamehe madhambi yako kwa kusema maneno haya ambayo kwamba ni machache au maneno mafupi kupitia kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Man qala hina yawi ila firashihi astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Maneno ni hayo, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Ukisema maneno haya kabla hujalala, basi huwa umeingia katika akdi ya kusafisha madhambi yako yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukusamehe kwa kiasi atakavyokuwa wingi wa aina yoyote ambayo kwamba madhambi yako yatakuwa ni mingi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayasamehe. Ndio Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akasema, wa in kanat mithla zabadil bahri, hata kama ni kwa kiasi ya mapovu ya bahari. Wale wanaojua bahari wanajua inapokuwa bahari ina mawimbi au bahari imechafuka au bahari ina upepo, yale mapovu ambayo kwamba yanaletwa na hasira ya maji ya bahari, basi huwa ni mengi ambayo kwamba saa nyingine inakuwa bahari nzima imetanda yale mapovu, yani kwa wingi. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amefananisha madhambi ambayo yanasamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wingi wake, hata kama itakuwa ni kama wingi wa mapovu ya bahari, au hata kama itakuwa ni kwa idadi ya majani ya miti ya duniani yote. Hesabu miti ya ulimwenguni, halafu uangalie miti kama ile ina majani mangapi.
Kisha ikawa madhambi yako yanatoshana na wingi wa majani kama yale, pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayasamehe. Wa in kanat mithla adad ayami dunya. Angalia maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam upate kujua fadla na rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyotuambia kwamba wasi'at rahmati kulla shay au rahmati wasi'at kulla shay, rahma yangu imetangulia au imezidi kila kitu. Kwa hiyo madhambi yako yatasamehewa hata kama idadi yake ni kama idadi ya siku za dunia, kuanzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoiumba dunia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho ambayo kwamba ni yauma yunfakhu fi sur, siku ambayo itapulizwa parapanda na watu waondoke duniani, ndio siku ya mwisho. Kwa hiyo hisabu yale masiku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaumba kwa kiasi ya billions ya masiku ambayo kwamba utayapata, madhambi yako yakawa ni mengi kwa kiasi hiyo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayasamehe madhambi kama hayo. Hadithi ya pili ambayo kwamba imepokelewa na Saidna Al-Bara ibn Azib radhiyallahu ta'ala anhu inasema kwamba anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, idha ataita madja'aka, wakati unapokuja katika mahali ya kulala au mahali ya kuweka ubavu wako unapolala, fatawadda wudu'aka lis-sala. Kitu cha kwanza ambayo kwamba ni katika sunna za kulala, tawadha udhu wako kamili kama namna unavyotawadhi kwa ajili ya swala. Yani ili uingie katika usingizi hali ya kuwa wewe uko katika hifdhi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wengi katika sisi huingia katika usingizi hali ya kuwa yeye ni mchafu, hali ya kuwa yeye hayuko tohara, imma tohara kubwa au tohara ndogo. Kwa hali yoyote, wewe unapoingia katika kupanda kitanda sasa, wewe enda ukatawadhe. Sasa wengine watasema ukipanda kitandani udhu unatanguka kwa kumgusa mke wako. Tutasema la, udhu wa kulala hautanguki kwa kumgusa mke wako, kwa sababu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam angetufanyia sunna kutawadha wakati wa kulala. Yeye anajua kwamba sisi tunaenda kulala na wake zetu. Kwa hiyo kusingekuwa na faida ya kwamba mtu atatawadha kisha agusane na mke wake na udhu utanguke, ingekuwa haina faida. Tunaongelea kuhusu udhu wa kulalia, sio udhu wa nini, wa kuswalia. Udhu utakaotawadha ni ule ule mmoja, lakini fahamu kwamba udhu unaotawadha kwa ajili ya kulalia hautanguki kwa kumgusa mke wako mpaka labda ufanye tendo la jimaa. Ukifanya tendo la jimaa, udhu kama ule ambao kwamba umeutawadha kwa ajili ya kulala mara ya kwanza, udhu utatanguka. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapofanya jimaa kabla ya kulala ni sunna vile vile uende ukatawadhe. Hivyo ndio masala yalivyo. Kwa hiyo udhu wa kulalia hautanguki kwa kugusana na mke wako. Utatawadha, utakuja utalala hali ya kuwa wewe umekumbatiana na mke wako, ulale naye kutoka usiku mpaka asubuhi kwa kukumbatiana, lakini udhu ule hautanguki, huwa wewe uko katika hifdhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tohara ile ile ya udhu. Inshallah hadithi hii tutaiachia hapa kwa sababu wakati haukuturuhusu, na Mwenyezi Mungu inshallah atatujalia yale machache ambayo kwamba tuyasikiliza, atie albaraka fil qalil, atupe baraka katika yale machache ambayo kwamba tuyasikiliza tuweze kuyafuata. Na inshallah kama tunavyosema, dua hizi inshallah tutaziandika katika mustanad au katika document ambayo kwamba itakuwa ziko Kiarabu na Kiswahili, ili anayeweza kusoma Kiarabu asome na anayeweza kusoma Kiswahili asome. Muhimu ni kwamba dua ndogo ndogo tujitahidi kuzisoma, na kiasi unavyojilazimisha na kujizoeza ndio kiasi unavyozoea. Kama tunavyosema, moyo wa mwanadamu ukizoea kitu ni ngumu kuacha. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anam alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayhi. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallama, walhamdulillahi rabbil alamin.